Mashabiki wa Simba utajua wanazungumzia vipi kuhusiana na hii jezi. Niko hapa katika mitaa hii ya Zakhem kwa ajili ya kuelekea kusherehesha kuelekea kwenye kile kilele cha wiki ya wananchi. Niko na mwananchi, uko heri lakini?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa KP Risasi. Mwana Yanga halisi.
Eh?
Mwana Yanga halisi. Afisa habari wa Nyuki wa njano wa kijani makao makuu.
Afisa habari
wa Nyuki wa njano wa kijani makao makuu.
Bwana, mapema hii leo umejitokeza hapa. Ndio kwanza shamra shamra zinaendelea.
Ndio.
Kulikoni? Mbona mmejitokeza kwa wingi wana Yanga Africans?
Kawaida sisi wana Yanga hatuna jambo dogo. Jambo lolote la Yanga ukisikia liko sehemu fulani basi jue ni mambo makubwa. Kama leo ilivyo ada ni siku ya uzinduzi ya wiki ya mwananchi. Kwa hiyo ndio maana unaona tuko kwa wingi hapa tukija kusherehekea siku yetu ya kuzindua wiki ya mwananchi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi.
Bwana, bila shaka umeziona uso wa watani wako. Bila shaka.
Unajua kitu kimoja ndugu yangu, kila mtu kinamfaa chake. Sawa?
Kumbe umeziona.
Kila mtu kinamfaa chake. Wale wametoa uzi wa kwao ni mzuri kwao. Sisi tuna uzi wa kwetu ni mzuri kwetu. Sawa? Sisi wanasema jezi yetu na msalaba, tumeridhia msalaba. Kwa sababu ni wetu. Ukifa utawekewa msalaba kama ni Mkristo. Wao wameweka mabango, jezi nzima na mabango 9. Ina mabango 9. Lakini ni chao. Sawa? Ni chao. Yale mabango yote watayabeba. Na tutoe angalizo mapema tu. Uko tunakuelekea kwenye ligi. Wasije kumlaumu Mangungu kwa sababu viashiria ni vingi ambavyo vinasababisha wao wasiweze kuperform kwenye ligi yetu. Wewe umechukua mabango 9 umetia kwenye jezi. Alafu jezi hiyo hiyo anaenda kuvaa mchezaji uwanjani, huku kavaa pombe, huku kavaa Simba Dumu, kuna kichwa cha Simba Dumu, kuna Simba Cement huku pembeni. Alafu baadaye mchezaji anakuwa mzito uwanjani, unaanza kumlalamikia Mangungu. Tunawapa tahadhari mapema. Mimi kama mwananchi nawapa tahadhari mapema wasije kulaumu. Maana safari hii wanaweza wakaenda kutoka kwa GSM kudhamini vilabu vingi, kwa sababu inaonekana msimu uliopita katika vilabu ambavyo vimeongoza kuichangia Yanga Afrika pointi nyingi ni wao. Katika watu wameongoza kupigwa goli nyingi na mara nyingi ni wao. Tunawapa tahadhari kwa upendo tu na kwa wema, kwa sababu wao sio maadui, ni watani. Ila wakitaka wadui ni wao. Mimi nawapa ushauri, yale mabango ni mengi, yatawatia uzito wachezaji, wasije kumlalamikia Mangungu mzee wa watu.
Tarehe 16 sio mbali.
Tarehe 16 kesho kutwa, sisi hatutaki kuongea sana mtaani. Unajua kipindi kama hiki cha likizo ambayo ni cha usajili, wao sasa hivi ndio mabingwa. Kila uzuri wataongea wao, wanajisaulisha yote, zahama zote zilizowakuta. Sasa hivi ndio wao wana sauti. Sasa sisi sasa hivi tunawapa tahadhari ili kesho na kesho kutwa tutakapokuwa tunawakanda kichwani, maana sasa hivi tunapiga kichwani. So unajua mtoto mtukutu kama asikii, unaanza kupiga miguuni, punguza kutembea. Unakuja unapiga tumboni, punguza kuwa kwa watu. Unakuja kupiga mikononi, acha kushikashika vitu vya watu. Haelewi sasa, unakuja kupiga kichwa. Labda akili zitakuwa hazijakaa sawa, ili zirudi kwenye mpangilio wake, mtoto akawa msikivu. Kwa hiyo tunapiga kichwani.
Bwana, mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu. Leo hii tukiingia sokoni mimi na wewe.
Ndio.
Bila shaka.
Ndio, soko lipi?
Mimi na wewe tukiingia sokoni kwenda kutazama jezi za Yanga Africans. Na jezi za mtani Simba Sports Club. Jezi za Young Africans zinaonekana zinakuwa nyingi kuliko za Simba Sports Club. Za Simba zinaonekana kama sokoni zinapotea hivi.
Zinapotea.
Ni ubora wa Jayrutty au?
Kwanza kuna vitu hivi viwili, sio Jayrutty, leo anaitwa Mbaruti. Labda nikurekebishe. Sisi ni Waswahili bwana. Usitake kusababisha tukaongea majina ambayo Kichina, sisi sio Wachina. Yule anaitwa Ambaruti. Sawa. Jezi kupotea sokoni kuna mambo haya mawili. Mtu kama kaleta kontena moja, utamfananisha na mtu aliyeleta kontena 10? Utamfananisha na mtu aliyeleta kontena 10? Hiyo kaleta jezi za kuonesha watu na kwa majaribio, kwa sababu ile jezi ilivuja na watu wao walisema hawatanunua jezi, akaona kwa kuwa imevuja hapa, ngoja nilete kwanza ka kontena kamoja kuwaaminisha watu nione, je, itauzika? Kwa sababu inajulikana sokoni, siku zote sokoni jezi ya Yanga ndio wewe inanunulika, na nyinyi msifa.